Kumbe niko natambulika kwa namna hii.
Eh, asante sana.
Karibu sana.
Mimi jina langu ni Kevin Stanislaus Hotel.
Okay.
Ni kaimu mkurugenzi msaidizi wa muziki.
Mm. Kaimu mkurugenzi msaidizi wa muziki.
Mkurugenzi msaidizi wa muziki, Baraza la Sanaa la Taifa.
Okay. Karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia una ambaye umefuatana naye hapa, karibu pia uweze kumjuza msikilizaji kwamba bana huyu hapa ni nani pia.
Eh bana, mimi nashukuru sana na nina furaha of course kuwa hapa kwa sababu ni nafasi adhimu sana. Mimi kwa majina naitwa Mahenge Kefa.
Mm. Okay.
Mimi pale BASATA ni afisa sanaa, niko section ya muziki. Kwa hiyo jukumu letu kubwa sisi ni kusimamia kiwanda cha muziki ambacho kina operate everywhere.
Okay. Okay.
Yes.
Nafurahi sana kupata fursa ya kuzungumza na ninyi kwa sababu mara kadhaa unapopata nafasi ya kuzungumza na zile tunasema mamlaka za kiserikali ambazo pia zinatufanya wote tunakuwa pamoja, inakuwa ni fursa ya kipekee na adhimu kabisa.
Yeah.
Tunapoizungumzia BASATA kwenye kipengele hiki cha usimamizi wa muziki, kwa ambaye anasikia kwa mara ya kwanza ama pengine hakuwahi kuijua BASATA kwamba ina kitengo ambacho kinasimamia muziki, lakini amekuwa akiona tu kwamba wasanii fulani leo ameitwa BASATA, amefanyaje BASATA, na ujumbe wa BASATA, aielewe vipi hii ni nini na kwa nini BASATA ina hiki kitengo ambacho kinasimamia tu suala la muziki.
Asante sana. Nashukuru sana mtangazaji kwa swali lako zuri.
Naam.
Ningependa kwanza nizungumzie kuhusu Baraza la Sanaa la Taifa.
Mm.
Baraza la Sanaa la Taifa ni taasisi ya serikali.
Okay.
Ni shirika la umma ambalo limeanzishwa kwa sheria namba 23 ya mwaka 1984 na marekebisho yake 2019.
Mm. Mm.
Baraza la Sanaa la Taifa lina kazi kubwa ya kukuza na kuendeleza sanaa.
Kukuza na kuendeleza sanaa.
Na kuendeleza sanaa. Sasa tunapozungumzia sanaa, tunaigawa katika makundi matatu.
Mm. Mm. Okay.
Kuna sanaa za ufundi ambapo kuna wale wanaochora, wanaochonga, wafinyanzi wako kule.
Mhm.
Lakini pia tuna sanaa za maonesho.
Mm. Okay.
Sanaa za maonesho, wale wa sarakasi, wa drama, ngonjera wako kule.
Mm.
Na tuna muziki.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tukizungumzia BASATA tunaizungumzia katika makundi matatu ya msingi niliyotaja.
Mm. Mm.
Sasa mimi niko katika upande wa muziki.
Okay.
Kwenye muziki mimi kazi yangu ni kwa muundo wetu ni kumsaidia, kumshauri mkurugenzi wa ukuzaji na maendeleo ya sanaa anayesimamia zile sanaa zote kwenye masuala yote ya muziki.
Mm. Mm.
Na katika hayo masuala ya muziki ni pamoja na kuendeleza vipaji vya wasanii, kuvitambua, kuvifufua na kuviheshimisha.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Na tunafanyaje kuweza kuvitambua na kuviheshimisha na kuviendeleza? Ni kupitia program zetu tunazozifanya, ambapo hizo program ni pamoja na program za tuzo, matukio ya wasanii kuwapa platform kwenda kutumbuiza, lakini pia ndio hiyo pengine kwa namna moja ama nyingine pia huwa tunarekebisha pale ambapo kuna shida, kwa sababu msingi mkubwa wa sanaa ni maadili.
Mm. Okay. Okay. Mm. Mm. Okay.